Mchezo wa mwisho kabisa ambao Simba alikuwa anacheza hapa Tanzania, ulilalamika sana kuhusiana na kocha Pantev, ukasema wanataka mzawa. Leo hii amebaki Matola, chuma tatu, ushindi mnene kwenu.
Haiti Matola, anaitwa kocha mweusi.
Kwa ni kama furaha imerejea.
Wewe huyo kocha mweusi huyo baba. Sikiliza. Nisikilize mdogo wangu vizuri. Sijawahi kuongea kitu ambacho hapa kitokei. Sisi Mandala alopoka kile kinachokiongea lazima kitokee. Kuna watu wanakaa wanamsikiliza Mandala na leo udogo anamaanisha nini? Mimi ndo mtu wa kwanza kusema hatumtaki ule kocha. Tunataka nini? Hatutaki meneja, tunataka nini? Kocha. Kwa sababu gani? Haiwezekani mchezaji ambaye kaivusha Simba kwenda fainali namba 6 tunamtegemea acheze akae benchi msimu uliopita. Haiwezekani namba 10 aliyevusha Simba kuipeka fainali ya CAF akae benchi. X factor wa Simba unamweka benchi ugenini. Unamjua nani? Morris Ibrahim. Unamwekaje Morris Ibrahim benchi ugenini? X factor wa Simba sasa hivi ni Morris Ibrahim. Unamwekaje benchi? Halafu Simba inapata matokeo, nianze kulaumu wachezaji wakati naona makosa, naona kabisa fulani ndo mwenye makosa yake. Tusiishi kwa maelekezo, ongea uhalisia wa mpira. Unaelewa vizuri mdogo wangu? Tusiishi kwa nini? Kwa maelekezo, sio mazoea. Yaani siku zote mtu wa mpira usiishi kwa maelekezo, ongelea football. Ukiongelea football wenyewe jinsi ilivyo, matokeo yake unayapata ndio unayaona. Mimi ninachokizungumza kinatokea. Mimi nilimkataa kocha mechi ya kwanza hapa na nikasema kwa kocha wetu tukienda ugenini tunafungwa, tulifungwa tujafungwa. Nikasema kocha akiondoka Simba anafanya vizuri, leo hatujafanya vizuri. Kwa nini? Tunapiga measurement football. Kitabu tunaita mathematical football. Tunajua mpira upoje. Umeelewa vizuri? Leo hii Matola naweza nikakuuliza maswali rahisi mwandishi. Matola hii mechi yake ya tatu akikaa kwenye benchi Simba anaondoka anacheka wanafurahi. Uongo?
Kweli.
Na ndio mechi tatu pekee za Simba tumecheza kwa mpira mkubwa ambao akasimama Matola kwenye benchi. Na washauri viongozi wa Simba, huyu kocha mweusi tumwangalie. Kocha mweusi tumwangalie kwa jicho la ngapi? La tatu. Kwa nini kae kwenye benchi timu inafanya vizuri? Inawezekana wachezaji wana mapenzi na kocha. Nyie hamjuagi mpira. Mpira inawezekana ukawa kocha lakini wachezaji hawakupendi na ukaonekana wewe mbaya. Alafu kwa mpira wachezaji wanampenda kocha, wanacheza mpira kwa kujitoa. Matola hapa mechi ya tatu timu inashinda magoli mengi kama Simba wanaondoka na furaha. Hamjifunzi kitu tu. Kwa hiyo lazima awe mzungu kwenye benchi? Kwa hiyo lazima tuwete Wahindi kwenye benchi? Kwani kwa Matola mweusi pale na kipara chake kuna shida gani? Si kocha, si chati vyeti anavyo au vyeti ana. Akae. Akae timu icheze mpira. Timu si inacheza hii unaona? Kwani shida yetu sisi benchi awe mzungu au shida yetu timu icheze mpira? Nakuuliza mwandishi, Simba shida benchi akae mzungu au shida timu icheze mpira?
Hayo sasa ni ya kwako wewe.
Wewe nakuuliza, wewe si mtu wa mpira football. Si timu icheze mpira, tuweke kocha mzungu kwenye benchi akae mzungu, hata tukifungwa na tatu kakaa kwa anavuta sigara. Tukae hivyo. Football. Sisi tunaangalia mpira. Tutakufurahia endapo timu yetu inafanya vizuri. Mimi siwezi kumsema vibaya Matola wakati mechi zake tatu zote kaa kwenye benchi timu inacheza mpira mkubwa. Nimseme kwa nini? Siwezi kumzungumza vizuri Pantev, mechi mbili tunafungwa kiuzembe, ni chini mzungumze vizuri kwa nini? For what? Yaani kwa kipi? Mimi na mapenzi na mtu mimi. Mimi na mapenzi na timu yangu, sina mapenzi na mtu. Ukifanyia mema Simba, mimi nakusifia. Ukifanyia mabaya Simba siwezi kukusifia kamwe. Hata uniloge sikusifii. Narudia, umeona mimi nipo kwa ajili ya hii hapa. Hii jezi umeona? Nimenunua leo jezi yangu ya kwanza imeibiwa leo, nimeenda kununua 45,000. Kipindi kigumu ikaketi nimeenda kununua jezi leo 45,000 hii hapa. Mapenzi ya timu yangu, ukifanyia mema timu yangu nitakusifia. Ukifanyia timu yangu vitu ambavyo vieleweki, hata uniloge sikusifii na nitakusema. Unaoje oma ndani sema wachezaji, wache wachezaji. Mchezaji akicheza chini ya kiwango, usipomwambia jirekebishi. Huyu Mpanzu leo kwa moto anaona clip watu wanamsema. Kaenda kureview mechi kaangalia kwa anacheza chini ya kiwango, kaongeza juhudi leo Mpanzu. Hao nataka leo Mpanzu akicheza chini ya kiwango, tumsifie, tumpige makofi, tumuungie hela kama Yanga. Unampumbaza mchezaji. Huruma sio malezi.
Huruma.
Sio malezi. Narudia hii nionye kwa wana Simba. Tusio kama Yanga. Mchezaji akicheza chini ya kiwango tumwambie. Hii Simba klabu namba 5 barani Afrika. Sio timu ya kusifia sifia ujinga. Unacheza chini ya kiwango unaambiwa. Umemwona Mpanzu alivyocheza leo?
Kutoka si maneno yetu tunamwambia Mpanzu, sisi tunakujua sio kiwango chako. Cheza mpira. Yule pale mwangalie Mpanzu. Lakini eti leo mchezaji anacheza chini ya kiwango, nyinyi mnampigia makofi, mnamchangia hela. Kwa kiwango anamtengeneza. Yaani mwanao anafeli mtihani unamnunulia chips mayai.
Kama kuna watu wanafanya hivyo.
Ndio Yanga hao, si Yanga. Si Yanga hao waoni. Yaani nani Dube anakosa magoli anamchangia hela. Kila siku afungi, kila siku afungi. Ila angekuwepo anamsema Dube, sasa anafunga. Mimi narudia, Yanga angekuwa anamsema Dube kama sisi tunavyosema wachezaji wetu. Saizi Dube anafunga. Wao wana wachezaji wa Simba kuna muda wanapandisha viwango. Wanaona klipu. Akiona Mandala analalamika na nisema hebu niangalie mechi, anairudia, anajiona kweli utumbo aliofanya. Mechi inafuata anajirekebisha. The football, huo ndo mpira mdogo wangu.
Sawa, Mandala, turejee. Moja ya tukio kubwa kabisa ambalo limeamsha hisia nyingi za mashabiki wa Simba ni tukio la Mohamed Bajaber.
Chukua Chama, Pacome, Aziz Ki, fanya mara tatu ndio ule mmoja.
Mandala, taratibu.
Wewe nisikilize. Nisikilize mimi. Chukua Chama, Pacome, Aziz Ki, wangapi hao?
Ndio. Watatu.
Alafu fanya mara tatu ndio ule mmoja. Ni mchezaji ambaye touch yake ya kwanza tu ana drive, ana score. Duniani kaandika rekodi toka dunia ianze haijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza Tanzania. Rekodi FIFA ashaandika. Wewe hujui. FIFA ashaandika kwenye rekodi, ndio mchezaji wa kwanza toka dunia mpira uundwe duniani haijawahi kutokea. Mchezaji anagusa touch ya kwanza goli. Haijawahi kutokea. Wewe ushawahi kuona wapi? Ni mchezaji ana uwezo mkubwa.
Hiyo ndio kwa Simba.
Sisi sio wajinga wana Simba kumuimba pale jukwani. Wana Simba sio wajinga kumlilia leo tumuone akiwa anacheza uwanjani. Leo tumemuona mtoto anajitoa uwanjani, uwezo, ana uwezo mkubwa. Sio yule Simba kuna mtu anaitwa X Factor. Unamjua wewe?
Morris Abraham.
Morris Ibrahim. Man City imemtaka. Hiyo habari wewe hauna wewe. Man City imeleta ofa. Wanamtaka Morris Ibrahim. Tukaambia sikilizeni nyinyi Man City. Tugeeni Haaland na bilioni 3 tuwape.
Yaani ili Man City waweze kumchukua Morris Abraham, Simba atoe
Atugee yule Haaland yule afu ajumlisha na bilioni 3 ndio tuwape. Kwanza mdogo, ana uwezo, ana person, ana zile nini zile tunaita gravity uwanjani, ana nini tunasema ability. Do you understand ability? Wewe umekimbia magari ya njano huwezi kujua.
haya bili skills
Ah, wewe magari ya njano umekimbia unajua hayo mambo. Wao utaalamu, umeelewa vizuri mdogo wangu. Kwa hiyo lazima tukubaliane na ukweli kwamba Simba kama tutaamua kuwa serious na umoja kama leo hivi, Simba hata robo finali tunacheza tunaingia kwa kishindo.
kwa hichi ambacho mnakiona.
Mimi nakwambia mimi ni mtu wa mwisho kuamini Simba na wachezaji wabovu. Kuna watu wanatumia wanaambia wachezaji wetu wabovu, uongo. Shida ya Simba sio wachezaji. Katika timu Afrika nzima yenye wachezaji bora Simba, unabisha. Afrika yote hii timu yenye wachezaji bora Simba, alafu niambia Simba bovu. Waangalie kocha mweusi anachokifanya. Mjomba anachokifanya, aliyoifanya, hujaiona. Yako anaangalia tu kwenye benchi. Hebu inuka Kibu, kakae pale. Akioka hivyo hebu simama kakae kule. Ndio atakuwa kocha uwe vile. Matola mechi tatu kakaa kwenye benchi, ndio mechi pekee na Simba tunaondoka na furaha. Hivi unanielewa vizuri? Sisi hatumwangalii mtu sura, hatuangalii uzungu wa mtu, hatuangalii uchina wa mtu, tunaangalia sisi kocha anatupa matokeo. Kama vipi tuendelee na huyo kocha mweusi, tuende naye. Huyu kocha mweusi hadi mwisho wa msimu tutajua mbele ya safari.
Anawapa raha.
Ah, sasa tufanyeje mechi ya tatu kocha anashinda? Kwani tusiwe na furaha? Huyu kocha mweusi twende naye. Kwani sisi shida yetu rangi? Sisi tunataka rangi kwani? Ah, mzungu kaja Pantev, si mzungu katufanya nini? Sikaja mzungu na tatu zake hapa katufanya nini? Balaa tupu tumepata, si shida. Kama hujui Pantev mechi aliocheza mpira mkubwa ile ugenini na ile mfumo ulikuwa Matola. Hiyo siri nakupa. Nimekuibia siri kijana wewe. Huwezi kujua.